Kuanza kwa mashindano haya au michezo hii ya urembo, tumepata watu wengi, vijana wengi ambao wamekwamuliwa kwa namna moja au nyingine kwenye maisha yao. Tumeonyesha fursa. Tukianza kumbuka, tulifanya shindano, tulisponsor shindano la Miss Manyara, na wakati tunafanya shindano la Miss Manyara, wale warembo waliopatikana kwa kipindi kile tuna contact nao na tunawasapoti mpaka sasa hivi. Mpaka judge namba 2 alikuwa ni zao la mashindano yale. Kwa hiyo nadhani alipata ya tuzo ya Miss Talent kwenye Miss Manyara. Lakini pia tulipata mrembo mwingine wakati tumeanza yale mashindano ya SED Miss Valentine, tulipata mlimbwende mwingine ambaye ni judge namba 3, Upendo, naye yupo hapa leo amekuwa jaji. Na baada ya Upendo naye kumaliza muda wake alimkabidhi Anet naye taji. Sasa kuanzia kule mwanzo tulipoanza, tulikuwa tunakwenda kila mwaka tunaongeza zawadi, tunaongeza zawadi. Ilipofika kwa Anet, tulianza kwa yeyote anayeshinda tunampa mkataba wa ajira wa kufanya kazi na MATI Super Brands Limited wa mwaka mmoja. Lakini sio kwamba mkataba hauwi renewed. Ule wa mwaka mmoja tunasema umejifunga, akifanya vizuri tunaendelea naye. Kwa hiyo Anet alimaliza mwaka mmoja, mwaka uliofuata tukaona amefanya vizuri tukaendelea naye, na mpaka sasa hivi ameshakuwa Martin nyumbani kwake na hana mpango wa kuondoka. Nadhani mmeelewa. Alipotoka Anet sasa, tukafanya tena shindano lingine, akapatikana tena mlimbwende mwingine, lakini kwenye ile group tuliongeza tena fursa, tukatoa kwa watu watatu. Tukatoa kwa watu watatu. Katika wale watatu waliopatikana, wawili mpaka leo ni wafanyakazi wa MATI Super Brands Limited ambayo ni Sara pamoja na Charity. Charity yuko hapa, yeye alikuja akiwa ni mwanafunzi, ameshiriki tu akiwa amemaliza form 4, lakini alikuwa ni, wanasema ni first runner up, si ndio? Alikuwa mshindi wa pili. Sasa siku ya leo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna surprise nyingi na kubwa. Kila siku tunapokwenda tunazidi kugraduate na kuongeza. Watu wameona gari, lakini bado tunatoa fursa kwa mabinti wa Kitanzania. Sasa labda nikwende moja kwa moja kwenye lengo letu. Kwa nini sisi tumeamua kusponsor warembo? Lengo letu la kwanza ni kuibua vipaji na kuwasaidia watoto wa kike kuziona fursa. Katika mafunzo yale wanayokuwa kule kambini, wanapata mafunzo ya vitu mbalimbali vya kimaisha, ujasiriamali na vitu vingi, lakini pia wanapata network ya kukutana na watu wengi. Kwa hiyo kwa watu wengi hata waliokuja hapa leo, kila mtu ataona fursa ya kimaendeleo kwa walimbwende hawa watakaokuja hapa leo. Sasa sisi kama MATI Super Brands Limited tumefungua njia kwa watu kuwaona, tumefungua njia ya wao pia kuiona dunia au Tanzania ina fursa za namna gani katika vile vitu ambavyo Mungu amewapa kipaji. Lakini pili, mashindano haya siku ya leo yalitaka kupata changamoto kidogo za yatakuwepo au hayatakuwepo, lakini kwa uongozi madhubuti wa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya aliweza kusimama kwa nafasi yake na kuhakikisha hakuna kinachoahirishwa na kila kitu kinaendelea kama kilivyopangwa. Sisi tulikuwa tuna hasara moja kubwa iwapo kama hiki kisingefanyika siku ya leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, brand ya SED watu wanaweza kuichukulia kama ni brand ya kawaida, lakini hii ni brand ambayo mimi imeshika roho yangu kwa sababu hii ndio brand kubwa kwa kampuni yetu, ndio brand ya kwanza inayoongoza kwa mauzo kwenye kampuni yetu, na ni brand ya tatu ya mauzo kwa nchi nzima kwa spirit hapa Tanzania.
Ikiwa na miaka 5 tu sokoni. Kwa hiyo sio kitu kidogo kuachia brand yetu ambayo imesponsor kitu alafu ikafika katikati ikakwazwa. Mheshimiwa, ilikuwa imeturudisha nyuma kwa sehemu kubwa. Na ni kwa nini nasema hivi? Mheshimiwa, mimi ni mtaalamu wa mambo ya masoko na mipango. Sasa kwenye upande wa masoko nitatoa story moja fupi ili watu waweze kuelewa. Kuna story moja nilipewa. Kuna mwanamuziki mmoja wa Marekani, siku moja alikuwa anasafiri na ndege inayoitwa United Arab Emirates. Kipindi hicho haitwi Emirates, inaitwa United Arab Emirates Airline. Hiyo ndege ilikuwa watu hawajali mizigo ya watu, wanabeba wanatupa mizigo, wanabeba wanatupa mizigo. Sasa alikuwa anakwenda kwenye concert mahali, wakati wanabeba ile mizigo akatupa gitaa lake likakatika. Akakwenda kwenye complaint desk kucomplain kwamba gitaa langu limevunjika. Solution ya wale United Arab Emirates Airline ilikuwa waombe msamaha kwamba bwana, kweli ni bahati mbaya, tunaomba utusamehe. Kweli ni bahati mbaya, tunaomba utusamehe. Yule alikuwa kununua gitaa lingine kwa uwezo wake ilikuwa ni kitu kidogo, lakini walimjibu hovyo, wakampa changamoto, akashindwa kufurahia huduma za ile kampuni. Kwa hiyo alichokifanya, yeye ni mwanamuziki tu mdogo, alichokifanya alienda kanunua gitaa lingine, alafu akatunga mwimbo. Akatunga mwimbo mmoja tu rahisi, akasema hii ndiyo kampuni inayovunja magitaa. Simple like that. Lakini baada ya kutunga ule mwimbo, kampuni ya United Arab Emirates Airline kwenye stock exchange mauzo yake yalishuka billions of dollars ndani ya wiki moja. Kila mtu ali withdraw share zake kwa muda mfupi. Lakini baada ya hapo wakaona isitoshe, wakabadilisha jina kutoka United Arab Emirates Airline kuwa Emirates Airline kwa sababu ya kuvunja gitaa la mtu na kushindwa kuomba msamaha. Sasa sisi ingetokea hicho leo, the same applied kwa brand yetu, ingepata tatizo kama hilo. Kwa hiyo mheshimiwa, umetushika mkono na umetuvusha pakubwa kutoka kwenye adhabu hii, na nakushukuru sana brother, tuko pamoja na Mungu akubariki.
Piga